Ramadhan ya Ramadhan, karibu mgeni Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake pamoja na familia yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha kubwa kukutana na nyinyi watazamaji kwenye channel yetu hii ya Madrasatul Riyadh au Madrasatul Riyadh TV. Naam, tunawakaribisha katika kipindi maalum, kipindi kipya, kipindi ambacho kwamba tunatarajia mtakuwa ni mwenye kufurahia, kipindi ambacho kwamba tunatarajia mtakuwa ni mwenye kukipenda. Kipindi chenyewe ni cha kuhusiana na masala ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana Ramadhan ni mwezi ambao kwamba unabisha hodi, ni mgeni ambaye kwamba yuko karibu kutujia, na sisi tukaamua kuweka kipindi kama hiki ili watu wajitayarishe kuupokea mwezi kama huu. Tunatarajia tutakuwa pamoja insha Allah. Kipindi chenyewe tumekiita Meza ya Ramadhan. Kwa nini jina meza? Ramadhan ni mwezi wa kufunga. Waislamu huwa na furaha, jioni wakawa ni wenye kualikana wao kwa wao, wakawa ni wenye kufuturu pamoja, kufungua mwadhini pamoja, wakawa wanaletana kwa pamoja, ukapata kuna maandalizi yamefanywa kwenye meza. Vile vile kama tunavyojiandaa katika masala ya tumbo zetu, tukaonelea ni uzuri sisi kuita darsa yetu Meza ya Ramadhan ili kujiandaa katika roho na moyo wetu ambao kwamba tuko nao. Tusitayarishe tu tumbo zetu peke yake, tukatayarisha pia na nyoyo zetu. Ndio lengo ambalo kwamba tumeliita Meza ya Ramadhan. Ramadhan ina masala mengi, Ramadhan ina mambo mengi ambayo kwamba Muislamu afaa kuyajua. Kipindi kama hiki tutakuwa tukialika maustadh, masheikh toka mbalimbali ili wawe ni wenye kujumuika na sisi kutueleza yale ambayo kwamba ni muhimu. Kwa leo tunaye Fadhilat al-Ustadh Hussein Arriyaadhwy kwenye studio yetu. Mashallah. Assalamu alaikum habibi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, salama.
Waendeleaje za masiku?
Salama iko vizuri. Mzuri.
Mashallah, naona una furaha.
Naam, nafurahia sana.
Karibu kwenye studio zetu.
Shukran sana.
Naam. Namna ustadhu, ukituelezea Ramadhan ni nini, na kabla ya wewe kutuelezea Ramadhan ni nini, tungependa utujuze, tuko katika hali ngumu katika nchi yetu leo. Tukiangalia kuna masheria tuliwekewa, sheria ambazo kwamba kidogo zimetuathiri sisi kama Waislamu. Kabla ya sisi kuingia Ramadhan ni nini, labda utueleze hizi sheria za COVID-19 zinakupeleka vipi wewe kama ustadhi? Naam.
Naam, mimi kama ustadh, sheria kama hizi mimi nikiziangalia ni kuwa zimetufinya sana kama Waislamu. Bimaana Ramadhani iliyopita Waislamu wengi walitamani kuswali msikitini, wawe ni wenye kufuturu pamoja, yani shughuli zao za Ramadhani wawe ni wenye kuzifanya pamoja, lakini msikiti ikawa ni yenye kufungwa, sheria zikawekwa sheria ngumu, Waislamu wakawa ni wenye kuvunjika moyo. Hata wale ambao kwamba walikuwa wakitarajia Ramadhani ndio watakuwa ni wenye kuswali, bimaana tutapata katika mujtama kuna wale ambao kwamba kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani walitamani hiyo Ramadhani kuswali misikitini, lakini misikiti ikafungwa, wakawa ni wenye kukosa sehemu ya kuswali. Ukapata mtu amefunga lakini haswali. Kwa hiyo wakatarajia hii Ramadhani itakuwa ni Ramadhani ambayo kwamba watakuwa ni wenye kuswali msikitini, lakini pia hii Ramadhani kwa mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepata bado misikiti zimekuwa ni zenye kufungwa, sheria ni zile zile ambazo kwamba zimewekwa, madrasa imekuwa ni yenye kufungwa, na tulikuwa tunatarajia kuwa wanafunzi wengi watakuwa ni wenye kusoma madrasa ili wajue maana ya Ramadhani na wajue Ramadhani inawahusu vipi na wajue jinsi ambavyo kwamba wafaa kufunga.
Kwa hiyo hizi sheria zimekuwa ni ngumu na zimekuwa ni zenye kuwafungia watu wengi sana. Naam, tukiingia katika swali letu kuhusiana na Ramadhani ni nini? Naam, Ramadhani tutapata kuwa maulama wanatuelezea kuwa Ramadhani imetofautiana kwa kimaana. Kuna wale ambao kwamba wanasema Ramadhani ni kuunguza, kuna wale ambao kwamba wanasema Ramadhani ni kuchoma, na kuna wale ambao kwamba wanasema Ramadhani ni kutwahirisha mwili kutokamana na kila aina ya maasi na madhambi. Kwa hiyo hii ndio taarifu na maana ya Ramadhani. Na tukiangalia hili jina la Ramadhani tunapata kuwa tukiligawanya litakuwa ni lenye kugawanyika katika sehemu tatu, katika vipande vitatu. Kipande cha kwanza ni ile leta ya kwanza, yani ile herufi ya kwanza ambayo kwamba ni ra, rahma. Tuambiwa kuwa katika hiyo rahma inaanguka katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika hiyo kumi ya kwanza tunapokuwa ni wenye kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wakifunga wanapata rahma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia herufi ya pili ni mim, ambayo kwamba tuambiwa kuwa ni maghfira. Uislamu hiyo maghfira inatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo maghfira inakuwa ni yenye kuanguka katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha la tatu tunapata ni dhanu, bimaana itqum minan nar, kuepushwa kutokamana na naru jahannam, ama kuondolewa kutokamana kwa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tukiwa ni wenye kuomba dua katika mwezi kama huu, tutakuwa ni wenye kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu, tutapata rahma ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kutuondoa katika moto wake. Na hii Ramadhan tunapata ni kuwa ni mwezi wa kipekee ambao kwamba katika miezi 12 za Kiislamu, huu ni mwezi wa kipekee ambao kwamba umepata fadhila ya kutajwa katika jina lake ndani ya Qur'an tukufu, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Baqara sura ya pili, anatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan, alladhi ambao kwamba unzila fihi alquran, Quran imekuwa ni yenye kuteremshwa ndani yake. Ustadh, naam.
Naam, shukran sana Fadilat Ustadh Hussein. Naye vile vile kwa bahati kubwa tumempata ndugu yake Fadilat Ustadh Hussein, Fadilat Ustadh Sharif Almarwi. Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Naam, shukran. Shukran.
Waendeleaje ustadh?
Alhamdulillah, naendelea salama.
Naam. Kulingana na masala ya corona yanakupeleka vipi?
Na masala ya corona kusema kweli imeathiri jamii ya Kiislamu pakubwa sana, kwa sababu Waislamu walikuwa na matumaini ya kuwa watapatana kwa pamoja, waweze kufunga Ramadhani pamoja, waswali pamoja, tarawih waswali pamoja.
Naam.
Lakini tukiangalia katika kaunti ile ambayo kwamba tuko ndani, kaunti ambayo kwamba ya Nairobi na kaunti zile tano ambazo kwamba zilifungwa, Waislamu hawatapata hii nafasi ya kuswali kwa pamoja. Na tukiangalia ndani ya kaunti ya Nairobi hawatapata nafasi ya kuswali tarawih kwa pamoja kama vile ambavyo kwamba walikuwa wamezoea miaka iliyopita ya nyuma. Na athari nyingine ambayo kwamba imewapata Waislamu katika huu mwezi wa Ramadhani ni katika madrasa. Tukiangalia katika madaris mingi, wao walikuwa ndani ya Ramadhani ndio wanakithirisha wanafunzi kusoma Qur'an. Wanafunzi wanakithirisha sana kusoma Qur'an, lakini tangu ambapo kwamba imefungwa wamekuwa pia ni wenye kufungiwa, wanafunzi hawatopata hiyo nafasi, hiyo fursa. Na tukiangalia jambo kama hili litakuwa limeathiri sana pakubwa jamii ya Waislamu, wakubwa pamoja kwa wadogo, kwa sababu wanafunzi hawa watakaa nyumbani, watapoteza mengi ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Pengine tupate yule mwanafunzi ambaye kwamba ni wa kucheza sana, hatupata nafasi ya kusoma Qur'an. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mteremsho wa Qur'an ndani ya Ramadhan ikuwe ni mwongozo kwa watu, watu waweze kupata kuisoma ndani ya Ramadhan. Ukisoma Qur'an ndani ya Ramadhan una ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili jambo litakuwa limetuathiri sana pakubwa sisi kama Waislamu. Naam.
Naam, na ustadh, kwa kugusia tu kidogo, wewe ni mwalimu wa madrasa, kwa sababu wakati wa skuli shule zilifunguliwa zikawekwa mikakati, wale watoto wakaambiwa wapewe social distance, wengine wakawa mpaka wanasomea chini ya miti.
Naam.
Serikali ikaweka mikakati mpaka skuli wanafunzi wakasoma.
Sasa wewe kama mwalimu wa madrasa, kuna mikakati gani umetengeneza kuhusiana na wanafunzi wako, ima labda wa madrasa au watakaa tu majumbani mwaka mzima? Last year walikaa majumbani wakapoteza takriban miezi nyingi hawakusoma madrasa. Sasa na mwaka huu je, kuna mipango ambayo kwamba umeweka wewe kama ustadhi?
Naam. Mimi kama ustadh, kuna mipango bado hatujaweka mikakati ya wanafunzi vile ambavyo kwamba watarudi madrasa, ndio tuko katika hiyo njia ya kupanga hiyo mikakati, tuone vile ambavyo kwamba tutawasaidia wanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Na mikakati kama ile ambayo mikakati ambayo kwamba tumeiweka, kuna moja ile ambayo kwamba tuliwagawanya wanafunzi wakiwa wanakuja kidogo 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 kwa dakika chache waweze kupata hiyo fadhila ya kusoma Qur'an.
Mashaallah. Naam.
Kisha wakiondoka wengine wanakuja wanasoma, wengine wanaondoka, wengine hivyo hivyo hadi tumalize wanafunzi wote kwa siku moja. Tuhakikishe wanafunzi wote wa madrasa wamepata hiyo fursa ya kusoma.
Mashaallah. Allah awabarikie kwa jitihadi zenu na inshallah tuondoshee ugonjwa kama huu, uwe utapotea ugonjwa kama huu, turudi katika hali ambazo kwamba tulizikuwa, maana tutamani mwaka jana umetupita mwezi mtukufu wa Ramadhan, kawa twaswali majumbani na familia zetu.
Naam, amina.
Mwaka huu pia mitihani imetupata, lakini yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuondoshea ugonjwa kama huu ili turudi tuwe pamoja.
Naam.
Naam, nikirudi kwa fadhilat al-Ustadh Hussein, karibu ustadh.
Naam.
Naam, Ramadhan ushatuelezea Ramadhan ni nini, lakini kwa kidogo tu tugusie hii Ramadhan, kwa nini itwe Ramadhan? Kwa nini ipatiwe jina la Ramadhan? Maana miezi ya Uislamu ina majina, kuna Muharram, kuna Safar kama ninavyofahamu, lakini kwa nini hii itwe Ramadhan? Umetuelezea Ramadhan imegawanyika zile leta zake re, mim, na ikatuelezea ni rahma, maghfira. Sasa hii ikiitwa Ramadhan, yani kwa nini?
Naam. Imeitwa Ramadhan. Kwanza tukiangalia hili jina la Ramadhan linatokamana na kitendo cha kuchoma, yani Ramadha amechoma, yarmudhu anachoma, urmudh choma. Kwa hiyo ndio tukapata hili jina la Ramadhan, ndipo tukasema hii Ramadhan inachoma. Kwa hiyo tunaambiwa na maulama, wasumia Ramadhanu Ramadhana liannahu yarmudhu dhunuba jamia, na imeitwa Ramadhan Ramadhan kwa sababu inachoma madhambi zote. Yarmudhu inachoma madhambi zote. Kwa tukasema hii jina la Ramadhan kutokamana na kitendo cha kuchoma. Ramadha amechoma, yarmudhu anachoma, urmudh choma. Kwa hiyo tunaambiwa yarmudhu dhunuba jamia, inachoma madhambi zote. Ndipo tukapata hilo jina la Ramadhan, ndipo ikaitwa Ramadhan kwa maana inachoma madhambi ya zile siku ambazo kwamba zimetangulia. Na tunapata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote ambaye kwamba atafunga Ramadhan kwa imani na kwa kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Ndipo tunapata hii Ramadhan inakuwa ni yenye kuchoma madhambi ambayo kwamba yametangulia, ndipo ikapewa jina la Ramadhan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahutubia masahaba zake katika masiku ya mwisho ya Shaaban. Katika khutba yake tuambiwa na hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Tirmidhi kutoka kwa Salman al-Farsi radhiallahu anhu, atuelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, qad jaakum shahru sabr, hakika imewajieni mwezi wa kusubiri. Alafu anawaambia wasabru thawabuhu aljanna, na sabra, hii subra thawabu yake ama malipo yake ni janna. Na tunapata dalili kwa Qur'an wakati ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Insan, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na tutawalipa wale ambao kwamba wenye kusubiri janna. Na ukisoma sura kama hiyo utakuwa ni mwenye kupata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kuandalia wale ambao kwamba ni wenye kusubiri. Naam.
Mashaallah ustadh, shukran.
Jazakallahu khair, Allah akuzidishie, akulipe kwa faida ambayo kwamba unatupatia sisi wenye tuko hapa pamoja na watazamaji pale nyumbani.
Amin. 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 Amin.
Naam ustadh, karibu.
Naam.
Pengine kuhusiana na masala ya Ramadhan tushapata kutoka kwa Fadhilat al-Ustadh Hussein, ametuelezea Ramadhan ni nini na kwa nini ikaitwa Ramadhan. Pengine utugusie kidogo hii Ramadhan, kuna nini ndani ya Ramadhan? Ramadhani ina nini ndani yake mpaka Waislamu huhimizana? Ukaona Waislamu ambao kwamba wao walikuwa huwaoni misikitini, Waislamu walikuwa huwaoni, hata labda wengine hungelijua kuwa wao ni Waislamu, lakini ikiingia mwezi wa Ramadhani wao huwa na furaha, hubashiriana. Kwani kuna nini ndani ya Ramadhani? Fadhilat al-Ustadh, tupe machache kidogo na utueleze sisi pamoja na watazamaji, Ramadhani na nini ndani yake?
Naam, shukran. Ndani ya Ramadhan Mtume ametutajia fadhila zile ambazo kwamba ziko ndani ya Ramadhan. Fadhila ya kwanza ambayo kwamba iko ndani ya Ramadhan, Mtume anatuambia kuwa milango ya pepo huwa inafunguliwa. Mwenyezi Mungu anafungua milango ya pepo inakuwa wazi, na anafunga milango ya Jahannam, na vile vile sheitani huwa wanafungwa nyororo, wanafungwa pingu. Kwa hivyo fursa ambayo kwamba inapatikana kama hii, mtu akiipata anakuwa ni mwenye furaha sana, sababu amepata fursa ambayo kwamba milango za janna zimefunguliwa. Akuwa ni mwenye kuomba dua, na Mtume anatuambia yeyote ambaye kwamba ataomba dua ndani ya mwezi wa Ramadhan, dua yake inakuwa yenye kukubalika. Hizi ndizo vitu ambavyo kwamba vinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, vinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, bali si katika miezi zingine. Katika miezi zingine hautapata janna inafunguliwa, mlango wa Jahannam na milango za Jahannam zinafungwa, shaitani anafungwa. La, ni ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anataka yule ambaye kwamba anafunga, yule saim, imani yake ikuwe imebaki pale pale. Lakini sasa shida itakuwa ni moja, sababu shaitani akifungwa kuna nafsi, na nafsi ndiyo ambayo kwamba inaamrisha mtu kufanya maovu, kufanya mema. Kile ambacho kwamba nafsi inaamrisha mja kufanya, mja atakuwa ni mwenye kuifanya. Lakini mtu akiwa ni mwenye kuidhibiti nafsi yake, kwa mfano mtu anataka kwenda kuswali, lakini anakaa anasikia ni kama amechoka, anasikia uchovu nini, kulala. Lakini ile wakati ambapo kwamba ameamua anaamka, anatoka, anaenda, anakuwa ni mwenye kudhibiti nafsi yake. Kwa hivyo nafsi, sheitani akifungwa ndani ya Ramadhani, nafsi inakuwa iko huru. Kwa hivyo ni mtu ang'ang'ane na nafsi yake, apigane na nafsi yake katika kukimbilia fadhila ambazo kwamba ziko ndani ya Ramadhani, kuomba dua, kufanya ibada, ndivyo ambavyo kwamba atakuwa ni mwenye kufaulu.
Naam, mashallah, shukran ustadh. Ramadhan umetuambia ina fadhila nyingi sana, ndio maana Waislamu hukimbilia.
Naam.
Mashetani hufungwa, milango ya pepo ikafunguliwa, milango ya moto ikafungwa. Maana ni mwezi ambao kwamba Waislamu hufaa kutia bidii.
Naam.
Pengine ustadhi, nikuulize swala, umegusia kidogo mashetani hufungwa, swala ambalo kwamba wengi la watatiza. Tasikia mtu akiuliza shetani amefungwa katika mwezi kama huu, lakini kuna watu lilasaf hawafungi katika mwezi kama huu, au mtu amefunga lakini bado yuwafanya madhambi. Sasa ni kipi ambacho kwamba chamshawishi mpaka yeye kupelekea kuingia katika madhambi na tayari shetani ashafungwa? Sasa labda utufungulie kidogo tupate kujua mbona mtu tampata yeye anafanya madhambi katika mwezi kama huu na ilhali ya kuwa amsingizia shetani, shetani ndio huwa ananiteleweza, shetani huwa ananishawishi. Mwezi kama huu shetani amefungwa, lakini unampata mtu bado yuko ndani ya madhambi. Hebu kidogo ustadhi tufafanulie hapa.
Naam. Ukipata mtu kama huyu anafanya madhambi bado ndani ya Ramadhani, sheitani huwa amefungwa, lakini nafsi ndio ambayo kwamba inakuwa yenye kumshawishi mtu kama huyu kufanya madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani ni nafsi.
Naam. Naam. Sasa kumaanisha ustadhi, ile nafsi yako wafaa uitakase zaidi, isiwe itakushawishi mpaka mwezi kama huu, mwezi kama huu wa Ramadhani ikawa itakukosesha fadhila nyingi zikakuwa zinakupita kwa ajili ya nafsi yako.
Naam.
Kumaanisha nafsi Ni jambo ambalo kwamba lafaa kutrainiwa toka zamani kabla ya wewe kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na kwa fursa kama hii tungewahimiza watazamaji wetu kwa kuwa Ramadhan bado masiku takriban 8 9 ambao kwamba tunangojea kuingia. Sasa ni mtu aanze sahihi kutrain ile nafsi yake kuachana na yale ambayo kwamba yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuitrain ile nafsi irudi katika taa, ndo isiwe katika mwezi kama ule akawa ni mwenye kushawishika. Pengine ustadh, umetuambia dua hutakabaliwa katika mwezi kama huu, katupatia faida ya kuwa Muislamu dua yake hutakabaliwa. Labda kuna dua mahsusi ambayo kwamba mtu hufaa kuleta katika mwezi kama huu, au dua zozote tu ustadh?
Naam, ndani ya Ramadhan kuna vile vitu ambavyo kwamba Mtume swalla sallam anatuelezea hadithi ambayo kwamba imetoka katika Salman Farsi, anatuelezea kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna mambo manne ambayo kwamba mtu inafaa kuwa anakithirisha kuyafanya, na haya mambo manne yamegawanyika mara mbili. Kuna jambo la kwanza, zile vitu ambavyo kwamba ukifanya vitu mbili vinamridhisha Mola wako, na vitu mbili ambavyo kwamba ni vyako wewe kujiombea wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukiangalia haya mambo mawili ambayo kwamba ni ya kumridhisha Mola wako, tunaambiwa jambo la kwanza ni kushuhudia kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jambo la pili ni kutaka istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunapata zile adhkari zile ambazo kwamba huwa zinaletwa baada ya swala, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Unaona jambo kama hili, mambo mawili haya na yale ambayo kwamba yanamridhisha Mola wako. Na ama tukiangalia haya mambo mawili mengine ambayo kwamba tunaambiwa ni yako wewe kujiombea mbele ya Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ni kumuomba janna, na jambo la pili ni kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu ya naru jahannam. Na tunapata hiyo dua, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi, unamwambia Mwenyezi Mungu nakuomba janna yako, wa na'udhu bika minan nar, na uniweke mbali na moto wa jahannam. Naam, hizi ndizo adhkari zile ambazo kwamba imepokewa na kwa hadithi ambayo kwamba ni bora mja kuleta baada ya kila swala.
Naam.
Ndivyo ambavyo kwamba tukawekewa hiyo utaratibu kuleta kila baada ya swala, kwa sababu kabla ya swala unapata mtu ameswali ametoka, kabla ya kipindi kingine cha swala pengine amefanya huko nje maovu yale ambayo kwamba ni makruh ya kumchukiza mwenzake, hali ya kuwa amefunga. Kwa hivyo akikuja kuswali akiomba hii dua anakuwa ni mwenye kutakabaliwa, anakuwa ni mwenye kusamehewa.
Shukran ustadh.
Naam.
Naam, na fadilat al-ustadh Sharif, pengine kidogo tugusie kwa haya masala ambayo kwamba umetuambia kuna nini ndani ya Ramadhani, katutajia kuna fadhila nyingi sana.
Naam.
Mimi kwenye pita pita zangu kuna sehemu nimesikia tu au nimepata kusoma kuna harufu ambayo kwamba kutoka kwenye mdomo wa mtu ambaye kwamba amefunga. Vipi kuhusiana na hii harufu? Je, ni sawa kupiga mswaki au hii harufu kwanza ni nini asili yake?
Naam, ukiangalia ni hadithi ambayo kwamba imetoka kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu ambayo kwamba ilipokewa na Al-Baihaqi kuwa kuna mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea alikuwa mambo matano katika mwezi wa Ramadhani ambayo kwamba haijawahi pewa nabii kabla yake. Na tukiangalia jambo la kwanza ni kama hilo ambalo kwamba harufu inamtoka mtu ambaye kwamba amefunga ndani ya mdomo wake. Kwa hivyo tukiangalia hii harufu, mtu kama huyu hafai kupiga mswaki kutoa hiyo harufu, kwa sababu ni harufu ambayo kwamba inaridhisha mbele ya Mola wake kuliko harufu ya miski, hii harufu ambayo kwamba inamtoka kwenye kinywa chake. Kwa hivyo haifai kupiga mswaki.
Mashaallah.
Na jambo lingine ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema apewa, kuna hiyo malaika kuombea wale ambao kwamba wamefunga istighfar. Angalia bahati kubwa hii, mtu ambaye kwamba amefunga anapata bahati ya kuombewa dua na malaika, na dua malaika ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa, jambo la tatu ni kuwa janna, Mwenyezi Mungu huamrisha janna yake ikuwe ni yenye kujitayarisha, kwa Sababu ya waja wake ambao kwamba wamefunga ndio waweze kupata kuingia ndani ya janna, kwa sababu kuna hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndani ya janna kuna mlango ambao kwamba inaitwa Rayyan, inaingiliwa na watu ambao kwamba walikuwa ni wenye swaimun, wenye kufunga. Kwa hivyo janna inakuwa ni Mwenyezi Mungu anaamrisha janna yake ikuwe ni yenye kujitayarisha kwa mtu kama huyu. Alafu jambo lingine, jambo la nne ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam umma wake umepewa ni kuangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rahma. Na Mtume anatuambia yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamwangalia kwa jicho la rahma hatakuwa ni mwenye kuadhibiwa. Kwa hivyo wewe kama Muislamu, wewe kama mu'min, ukiwa ni mwenye kufunga siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu angalia waja wake kwa jicho la rahma. Kwa hivyo wewe kama mu'min ni kufanya bidii ili uweze kupata bahati kama hii. Mwenyezi Mungu akuwa ni mwenye kuangalia kwa jicho la rahma, sababu hatopata kuadhibu akikuangalia kwa jicho la rahma. Alafu jambo la tano ni kuwa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa wale ambao kwamba walikuwa ni wenye kufunga wanapata kusamehewa dhambi zao, kama vile ambavyo kwamba akatolea mfano, kama vile ambavyo kwamba mtu anakuwa ni mwenye kufanya kazi, kisha baada ya kumaliza kazi anatarajia nini? Malipo kutoka kwa yule ambaye kwamba alikuwa anamfanyia kazi. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo kwamba iko Mwenyezi Mungu ametupatia hii Ramadhan, tuko ni wenye kufunga siku 30 au siku 29, kisha baada yake kuna kusamehewa madhambi. Naam, haya ndiyo mambo yale ambayo kwamba matano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam umma wake umekuwa ni wenye kupewa.
Mashallah, shukran ustadh. Natumai watazamaji wetu wamekuwa ni wenye kubahatika kusikiza na kupata masala mazuri kama haya. Wallahi ni vizuri sisi tukimbilie fadhila kama hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan, tujitayarishe kisawasawa, maana meza ya Ramadhani ndio hii. Tunapata bakhti ya kukutana na mashekh ambao kwamba wanatueleza masala kama haya. Pengine tukimalizia malizia, ustadh ametutajia umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umepatiwa mambo matano ambayo kwamba umma wengine hawakupawa. Pengine fadhilat al-Ustadh Hussein utuelezee, je, kuhusiana na maswali kama hili au masala kama haya yamaanisha kuwa umma ambazo kwamba zilipita walikuwa nao pia wakifunga?
Naam, umma ambao kwamba zimekuwa ni zenye kutangulia walikuwa ni wenye kufunga, walikifunga mwezi wa Ramadhani. Na hii tunapata dalili katika Quran, Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anatueleza kuwa na anatuambia kuwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo hii ni dalili tosha ya kuwa wale ambao kwamba walikuwa kabla yetu walikuwa ni wenye kufunga.
Mashallah, shukran. Kumaanisha ni Waislamu wasione unyonge wakaona kuwa wameonewa, kuwa wao peke yao ndo wafunga. La, umma ambazo kwamba zilipita nazo pia walikuwa na bakhti ya kupewa funga, nao pia walifunga. Kumaanisha ummati Muhammad hatuko peke yetu, ingawa sisi tumefadhilishwa juu kidogo, tuna mambo matano ambayo kwamba umma zingine hazikupewa bakhti kubwa hii ya kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtazamaji, kufikia hapa tuwashukuru kwanza maustadhi wetu Fadhilat al-Ustadh Hussein, Allah akubarikie, vile vile Fadhilat al-Ustadh Sharif, Allah awazidishie, awabarikie, na isiwe ndo mwisho kututembelea katika chaneli yetu hii. Tunatarajia mtupe elimu nyingi zaidi kwa baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awalinde, na vile vile na sisi pia Mwenyezi Mungu atulinde kwa jitihada yetu hii na atubarikie kwa nia zetu nzuri za kufikishia umma message hii ambayo kwamba tuwatangaza ya Ramadhan na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wapate kunufaika. Na mpenzi mtazamaji, ni wakati wa sisi kumaliza kipindi chetu, lakini usiwe na hofu, ndo kuanza, meza ndio imewekelewa. Leo tumebahatika kupata maustadhi hawa wawili na tutarajia watarudi na tutapata maustadhi wengine. Usibanduke, kuwa ni wenye kututarajia, tutapata mengi katika mwezi kama huu ambao kwamba tunatarajia mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.